Kwenye shughuli la ndugu yetu inakuwa
Ah, unajua nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia hata katika video ya Marioo, D-Voice alikuwepo. Tuangalie hilo, D-Voice alikuwepo. Kwa hiyo kuna ushirikiano. Mtu akipata nafasi anakuja, asipopata nafasi basi atatuma mtu mwakilishi anakuwepo. Jamani, mnataka mtu aruke kwa sababu fulani kaalikwa, basi Watanzania wanataka kumuona. Ah, jamani, sio hivyo. Ache riziki tena akimbilie shughuli. Ah, sio kweli. Mkimuona Tanzania mtu yoyote yule, awe Diamond, awe Zuchu, awe nani, awe nani, labda hajapewa mwaliko. Mmemuuliza Marioo katoa mwaliko? Labda hajatoa mwaliko, maka tuangalie huku na huku. Katoa mwaliko? Mbona Jux hapa hayupo? Mbona muulizi kuhusu Jux? Kwa nini Diamond au WCB? Mbona Harmonize hayupo? Mmeniuliza kuhusu Harmonize, Harmonize yupo South Africa.
Hatuwezi kutaja yote.
Na una lolote muone kidevu keka kona sambusa.
Kwanza jamani, mwangalieni kwanza Juma kwanza.
System, system, system.
Mtoto wa Pastor Tony.
Ya, bwana tafadhali. System. Mtu wa system.
Mzee wa gesi.
Ah, Pastor Tony aniache kidogo. Aniache kidogo.
Sawa, Juma, juzi tulikuwa na Zuchu hapa hapa. Tulimuuliza kuhusiana na ishu yake na Mbosso. Kwa nini mashabiki wake wanasema Zuchu na Mbosso kuna shida ambayo ipo pale, na ndio maana hata wakati wako Wasafi walikuwa hawaonekani pamoja, lakini walibahatika kufanya kazi mbili tu kwenye maisha yao yote ya WCB pale. Wewe kama mbea, hizi hujazipata na hazijakufikia?
Zuchu na Mbosso hawana shida yoyote. Hawana shida. Kwa sababu ungekuwa kuna shida, unajua mwanamke kuficha hisia kama ana shida na mtu, umeelewa vizuri, inakuwa ni ngumu sana. Umeona mimi nilikuwa na shida na Zuchu, lakini dunia nzima imejua kama Juma na Zuchu ni chui na paka. Umeona sasa hivi mambo yamekaa vizuri, mnaona dunia nzima wanajua Juma na Zuchu sasa hivi wako sawa. Kwa hiyo ni maneno tu ya watu ambao wanatamani itokee hivyo, kwa sababu end of the day ndio kama leo mfano tumeuona watu walisema oh, Diamond hivi Diamond vile, kumbe Diamond kashiriki katika utungaji wa nyimbo ya Power na Mbosso. Kwa hiyo ni sisi wa Mbeya tunatamani hivyo vitu, kwa sababu sisi maisha yetu ni vurugu match. Tunatamani kuona watu wamegombana, Marioo kafanya hivi, sijui Mbosso kafanya hivi, kafanya hivi, Zuchu hawezi. Yani kwa Zuchu na Mbosso, jamani. Na mtaona nyimbo inatoka sasa hivi ya huyo huyo Mbosso featuring Zuchu. Mtaiyo alifanya kabla hatajaondoka Wasafi.
Na hii issue ya
Of course, kwa nini siruhusu? Niruhusu.
Lakini pia hii ya Mbosso na Marioo kutokuwa sawa pia ipo sana Juma Lokole, na sijawahi kuwaona wakiwa pamoja.
Sasa hawa walikuwa na tatizo mwanzoni. Walikuwa na tatizo mwanzoni na wenyewe waliliweka wazi kwamba tulikuwa kwetu tuna shida. Lakini wamemaliza tofauti zao, wamemaliza, ila hawajabahatika kuonana. Toka Mbosso ametoka WCB, wakionana kila kitu kitaka. Mimi ndio mtu wa kwanza niseme natamani, namwambiaga Marioo kila siku.